Nieleze kwamba katika kilimo cha parachichi sasa hivi wakulima wengi wanafyeka misitu yao ya mbao za mipaina na mbao za eucalyptus na kupanda zao hili la parachichi, na hasa wakipanda aina hasa ambayo inakubalika katika masoko mengi duniani. Na kazi yetu kubwa tulikuwa tunazungumza na wasaidizi wangu ni kwamba tumeamua kuita kikao cha pamoja cha wadau na ili kuweza kukubaliana juu ya namna ya kumsaidia mkulima huyu, Mheshimiwa Waziri, tangu anapoandaa miche inapoandaliwa na inapopandwa na inavyokuzwa na namna aina ya mbolea ambayo itapaswa kutumika, lakini pamoja na viuatilifu vinavyotakiwa ambavyo vitapaswa kuwa organic ili kuweza kumeet requirement za masoko ya nje. Sasa hivi tunakwenda vizuri, lakini tunahitaji twende vizuri zaidi ili certification zote zinazotakiwa kufanyika ziweze kufanyika, japo bado tuna changamoto katika taasisi za certification. Wengi wanaofanya sasa hivi ni wenzetu, wanatumia wenzetu makampuni ya nje kutoka Kenya. Na imani yangu ni kwamba wizara yako itasaidia tupate ufumbuzi wa jambo hili, kwa sababu kiusalama hatuwezi kukaa tunategemea certification ya mazao yetu, ithibati ya mazao yetu iweze kutolewa na makampuni ya nje, na hasa makampuni ambayo tunashindana pia katika soko la dunia katika uuzaji wa aina hiyo ya mazao. Utapata nafasi Mheshimiwa Waziri, niliona pia nitakuomba wakati ukitoka hapa usalimiane na wakulima wa parachichi ambayo haikuwa kwenye ratiba yako, ili pamoja na mambo mengine uweze kuwatia shime na kuwatia moyo. Kwenye SACCOS na AMCOS tumeanza kama mwezi mmoja tu uliopita, na mpaka taarifa yangu ya mwisho kabla sijakabidhi majukumu hayo kwa kamati za usalama za wilaya, tulikuwa tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 663 kwa muda wa mwezi huo mmoja, kati ya shilingi bilioni 6 ambazo zilikuwa zimeporwa na watu waliokuwa wanaongoza vyama hivyo vya ushirika na SACCOS zilizokuwepo. Ni bahati mbaya sana kwamba haya yalifanyika kipindi ambacho sisi hatukuwepo katika mkoa huu, lakini tumesema hao watu lazima watapike fedha za wananchi walizokula, na mpaka sasa tumekusanya kiasi hicho cha fedha, na wakuu wangu wa wilaya na kamati zao sasa hivi wanaendelea na mapambano haya. Imani yangu ni kwamba shilingi hizo bilioni 6.5 ambazo ziko mikononi mwa watu ambao hawakustahili kuwa nazo, pamoja na shilingi bilioni 1.5, karibu tunakwenda bilioni 8 na ushehe, tutazikusanya ndani ya muda mfupi.
Sana ya masuala ya haki za binadamu na sheria. Tumia TAKUKURU, Sheikh, kwa sababu ukimpeleka kwa RPC kuna right ya dhamana, wanapata right za dhamana. TAKUKURU ana mamlaka ya kukamata na kuhifadhi. Tutumie all means kuhakikisha kwamba hawa watu wanaokabidhiwa ushirika, kuusimamia ushirika, kuuendesha ushirika, wanapopora mali za wakulima, tuhakikishe hatucheki nao, kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Clearly chama kimesema tutajenga ushirika imara, na sisi ni small holder farmers, wakulima wadogo wadogo hawa. Na pamoja na kuwa sheria yetu ya ushirika inakunyima wewe mikono, inamnyima mkuu wa wilaya na nini, lakini wewe you are here to represent the, kusimamia haki za wananchi wote. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama mna haki ya kuintervene pale ambapo mnapoona kwamba kuna mambo hayaendi sawa sawa. Yaani hii ni muhimu sana sababu utasikia wajanja wachache watakimbilia mahakamani. There is no problem, wakimbilie mahakamani, lakini sisi tutatumia njia zingine kuhakikisha kwamba, na nataka mimi nishukuru sana jeshi la polisi, niwashukuru sana TAKUKURU, nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama sana kwenye hii hasa cleaning ya ushirika, na tunaendelea. Mikoa ya Lindi na Mtwara wanakamatwa kweli kweli na wanarudisha fedha. Yaani funny enough, chama viongozi wamekula milioni 500, lakini ukiwakamata in 24 hours au masaa 48 unaona hela zimerudi. Kwa hiyo hizi hela ni either kuna network ambayo inahusiana na hawa viongozi, ama hizi hela walichukua makusudi wamezihifadhi sehemu wanapimia upepo. Kwa hiyo ili nisitaka nisisitize. Jingine ambalo nataka niwaombe mkoa wa Njombe, Mbeya, Iringa na maeneo mengine. Tunataka tuanze kuuza mahindi kupitia ushirika. Muhimu sana, tujenge vyama vya ushirika strong vya mazao ya mahindi. Nimeona kesi pale Silverland juzi, wakulima wamemwamini mtu, yule mtu ana mkataba na Silverland, kapeleka mahindi pale, kumetokea big crisis ya malipo. Kuna crisis pale, nimemwachia mkuu wa wilaya ya Iringa anashughulikia. Sasa tumekubaliana na hawa wanaoitwa off-takers, hawa wakubwa wanaonunua mazao.
Ni waanze kununua kupitia ushirika. Riski iliyoko kwenye zao la mahindi ni moja, ni storage. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama serikali kukaa na benki kama TADB na taasisi zingine za fedha kuhakikisha tunajenga mfumo sahihi wa uhifadhi wa mazao katika maghala ili mkulima aweze kupata value ya kile ambacho analima na kukivuna. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kuna challenge ya certification kama ulivyosema mkuu wa mkoa, ya mazao yetu yanayokwenda nje. Mfano pilipili inaweza ikazalishwa Tanzania, lakini huwezi kuiuza EU, lazima upitie either Rwanda ama utafute njia ya Kenya, ipitishwe kule, na haiwezi kuwa ni produce ya Tanzania tena. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna authority ambazo zimekuwa approved with the international standard. Nimewaagiza wataalamu wa TARI, nimewaagiza watu wa TOSCI, na jana nilikuwa Triti pale, wana maabara ya kisasa. Kwa hiyo tumekubaliana na watu wa SAGCOT tufanye gap analysis ya maabara zetu, na mchakato wa certification wa maabara lazima upatikane immediately. Na hii nilitoa agizo mwezi wa 11 na nimeendelea kuwasisitizia wataalamu wetu, wanaendelea na mchakato wetu. Ni lazima mwaka huu tuwe tuna maabara ambayo imepata international certification. Kwa hiyo tunafanya hizi gap analysis kuangalia kwamba je, maabara zetu zina viwango vinavyotakiwa. La pili nitaka ni washauri na specifically kwa mikoa ya Iringa, Njombe, kuja huu kwenda mpaka Mbeya, nyanda za juu kusini. Pamoja na kwamba inaitwa Big Five, na siku zote tumekuwa tukiita Big Five kwa ajili ya uzalishaji wa mahindi na nini na nini, lakini hii ndio mikoa pamoja na kaskazini, pati ya kaskazini ndio mikoa ambayo ni potential sana kwa mazao ya horticulture. Na tukiwa wa kweli, hii ni subsector muhimu kwenye sekta ya kilimo ambayo itatuletea fedha nyingi sana kama nchi. Kwa mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwaombe na halmashauri zote tuanzishe na SAGCOT wako hapa, wadau wapo, watu wa wizara, tutaweka nguvu kubwa, tutumie Uyole na vyuo vyetu na research center zetu, tuanzishe mashamba ya mbegu professionally ya zao la avocado, hasa aina ya Hass. Tusipofanya maamuzi haya mapema, kitakachotokea kutatokea pollution kwenye breed, na ikitokea pollution kwenye breed, hawa wakulima wanaoanza kupanda leo wakitarajia waanze kuvuna ndani ya miaka mitatu minne ijayo, watakuwa na hasara kubwa na watatulaumu sana sisi kama serikali. Kwa hiyo nataka nishauri kwamba ni muhimu sasa level ya mkoa na level za wilaya tuanze kuandaa utaratibu wa kuandaa mashamba ya mbegu ya miche kwa ajili ya mazao tunayolima katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na ni muhimu sana swala la seed production au multiplication na swala la mbegu ni swala la kujitosheleza kama nchi, kuanzia mahindi, kuanzia nini, mazao yote haya. Lakini sasa tuanze kuangalia mazao ambayo sasa hivi Watanzania wameanza kuweka nguvu kubwa kwa ajili ya kuwa ni chanzo cha mapato.